Kama mzazi wa yule mtoto aje akae.
Na mimi nimeamua kama damu yangu, damu yangu mtoto hawezi kuja.
Damu yako damu yangu mimi.
Ruka ruka kote, lakini usije kuharibu familia yako.
Ngoja kwanza mzee, tulia.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Nitakapoenda benki nikakuta kwamba umeenda kujua pesa bila kunishirikisha. Hey.
Kwa hiyo umekiri kwamba wewe Mnyamsese, si ndio? Katika binadamu wanaotaka kupendwa zaidi zaidi katika hii dunia, mimi hapa PIZZO.
Mimi nakwenda zangu nyumbani, naenda kwenda kuandika cheki sasa hivi. Tunamaliza hii habari.
Ila cheki sikupi.
Makubaliano unanidai milioni bwana. Mimi nimeanza kazi hapa muda mrefu, mshahara umenikata. Nimeona haitoshi, nimeenda kumfuata mume wangu, tuje kufanya wote tukate. Lakini bado tu mpaka leo. We dada we bwana we a.
Aya, niamkie.
Kama
Marahaba.
Jamani. Baby.
Baby vipi?
Kama tulivyoongea Lazizi, mimi ndo natoka sasa hivi.
Sasa baby, basi wahi kurudi usichelewe kama jana, si?
Usijali, usijali. Kuna amani lakini?
Amani ipo. Amani.
Haya baadaye baby.
Haya, baadaye jamani.
Haya.
Sasa jamani, lile deni nilokuwa ninawadai nimewasamehe. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka mkaenda kuendelea na shughuli zenu kama kawaida.
Bosi bwana, yani bosi sasa hapa tulipazoea hapa. Yaani tumepazoea ndo tunakuja tunashinda wenyewe, tunarudi jioni nyumbani tunaenda kulala tu. Yaani mpaka mtaani kwetu unajua sisi tuna kazi ya maana balaa. Na tunaondoka wote tunarudi jioni. Kwa hiyo wewe bosi ungetuacha tu sisi tuendelee kubaki hapa hapa. Tukusaidie saidie.
Kwani bosi ulivyotuambia kwamba tunaweza tukaendelea na maisha, ina maana kwamba ulishatufukuza kazi, sio?
Namaanisha muondoke.
Na bosi bwana.
Sisi mbona tuko vizuri tu.
Yaani bosi sisi tunafanya kazi. Na kwamba tunafanya kazi sisi balaa. Yaani sisi tunapigana tunafanya kazi balaa. Yaani bosi sisi ungetuacha tu tunakusaidia hapa kazi zako mwenyewe bure, hata usitulipe, maana sisi tunapenda kazi. Tusipofanya kazi tunaumwa. Sisi meo.
Yaani mimi nilifikiri labda nilivyowaambia kwamba muda umeisha, nimewasamehe deni, labda mtafurahia kwamba mnaenda nyumbani kwenu kwenda kuendelea na shughuli zenu. Kumbe ndio kwanza mnaangalia kubaki hapa kwangu.
Unajua nimefikiria tuje tumalizane hapa nyumbani kuliko pale hoteli. Nimefikiria naona tusingemalizana vizuri. Vipi, mzigo uko kamili?
Mzigo wenyewe huu hapa. Sawa? Kila kitu kipo humu.
Hebu tuone. Okay. Unahakikisha kwamba zote zimekamilika
Kila kitu kipo sawa.
na yale material yote mmeformat.
Material kwenye kamera tumekwisha kuformat. Yaani usio na wasiwasi mzee.
Sitarajii kwamba hizi zinaweza zikaonekana tena mtaani.
Haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Sasa hii cheki niandike jina la nani? Kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wawili siku ile.
Yule mwenzangu yupo sehemu husika kama nilivyokuwa nimekwambia mwanzo. Sawa eh? Yeye yupo kwa ajili ya usalama zaidi.
Unaitwa nani?
Kama nilivyokuambia naitwa Mzazi.
Ili Mzazi ndio jina lako kamili? Mzazi nani?
Mbembe.
Mbembe?
Hilo ndio jina ambalo lipo kwenye kitambulisho changu. Wewe andika.
Mzazi Mbembe.
Mbembe.
Unajua sijui watu kufanana majina kwa sababu mimi na shemeji yangu Pia anaitwa Mbembe.
Pakubwa
Yaani amejitahidi sana kujenga nyumba kama hii na vile vyumba.
eh? Sana. Hivi ni vyumba tunapangisha, tuna wapangaji.
Okay. Iko vizuri sana. Kwa kusema ukweli, mke wangu amejitahidi sana, na nasema namuombea dua huko aliko mke wangu.
Mke wako? Mke wako? Mbembe. Mbembe mke wako.
Ngoja kwanza,
Ngoja kwanza. Umesemaje? Huyu ni mke wako huyu? Umefikaje hapa Mbembe?
nimefika kwa miguu yangu.
Kwa miguu yako. Kwa mke wangu umefika kwa miguu yako.
Ndio, nimefika kwa miguu yangu. Wewe unasemaje?
Mbembe, tuheshimiane, tufanye biashara zetu kule.
Wewe unasema na nakwambiaje, shika adabu yako nakwambia.
Mbembe, huyu ni mke wangu bwana.
Sasa wewe sikiliza, wewe shika adabu yako.
Ngoja kwanza bwana.
Unajua usiletee mambo. Sasa unataka kufanya nini?
Sikiliza, mimi mwenyewe bahari.
Wewe unataka kufanya nini?
Sikiliza, sio wote mabaharia wa mchikavu. Unajua hivyo?
Wewe unijui mimi eh?
Mimi nakujua wewe, mimi nakumudu.
Unijui vizuri.
Mama kubwa. Sikiliza, kwa huyu ni mzee, mama kubwa, huyu ni mzee. Kwa nini sasa huyu?
Sasa wewe kwa unataka nini? Wewe unataka nini?
Nataka nini? Mimi naongea na mke wangu.
Wewe unataka nini?
Mimi naongea na mke wangu.
Wewe unataka mimi nimekufundisha mimi wewe, unajua?
Mbembe, unadanganya watu na viela hela vyako hivyo.
Unataka wewe nani kamdanganya? Wewe shika adabu yako nakwambia, shika adabu yako.
Huyu mke wangu nishike damu yangu vipi?
Sasa ngoja nikuonyeshe sasa kama mimi nani.
Nini?
Ngoja nikuonyeshe body morphology.
Mama kubwa, mwambie huyu.
Hii sijakufundisha wewe.
Sikiliza, wewe mzee wewe.
Nakwambia hii sijakufundisha. Oho. Hii sijakufundisha, hata mimi nataka nikufundishe uone.
Wewe mzee.
Kwa mimi ngoja nikuonyeshe body morphology.
Ngoja kwanza. Mbembe, tuongee.
Nakwambia hata ngoja.
Ngoja kwanza, acha mambo ya push up.
Ngoja.
Mimi nakwambia kweli.
Nakwambia ngoja.
Makubwa, mkataze huyu. Wewe nitamvunja.
Ngoja nikuonyeshe sasa unasemaje?
Kwa mke wangu sina utani.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Kwa mke wangu mimi fanya mambo yako kwa mke wangu.
Wewe unataka kufanya nini? Ngoja.
Wewe ni
Kwa adabu. Baba. Nisubiri. Unarudi tena?
Hayo majina tu yanakuwa yanafanana tu.
Sawa.
Mzee, hii ni open check, sawa?
Wala haina shaka.
Maswala ya kufuatiliana na polisi yatakuja kukugharimu zaidi.
Wala hiyo ufuatwe na mtu yoyote. Kama tulivyozungumza na mimi nimetekeleza ahadi.
Kumbuka mwenzangu yuko sehemu husika kule. Sawa eh?
Sawa.
Nafikiri tumemalizana.
Haina neno. Karibu sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo umeamua kumpa cheki yule, si ndio?
Mama, mbona unakuwa mkali, unakuwa na waka? Hebu tulia mama. Mbona usiwe na wasiwasi.
Ah, natulia vipi bwana?
Mambo mazuri huwa hayataki haraka. Tulia. Hebu njoo ukae basi kwanza tuzungumze.
Ah, bwana.
Hebu rudike iwe na iwe nyeupe. Leo mimi nilichoamua leo. Nimeamua jiwe moja kuua ndege wawili. Hofu yako nini? Tatizo lako liko wapi? Na mimi mwenzio nipo. Ondoa hofu bibie. Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi humu natoa cheki yangu tu. Hizi hapa hati za nyumba na kukabidhi bibie. Kama nilivyokuahidi, leo natekeleza ahadi yangu.
Unanichanganya najua.
Na kuchanganya vipi sasa? Nimetimiza ahadi yangu bibi.
Ah.
Nini?
Hey, eh. Yaani hapa leo kweli umejua kunifurahisha.
Nafurahi kidogo.
Yaani sasa, yaani asante.
Wewe acha.
Yaani hapa pangechimbika.
Kweli.
Yaani mtu aondoke na mihela yote ile hivi hivi.
Sasa mimi leo nimeamua na kesho nakuja kukuchukua. Nikakabidhi kabisa hiyo nyumba tumalizane. Maana yangu nachotaka nini? Hicho kijacho hicho. Kije taratibu.
Ah, kijacho sasa hivi atatulia. Kwa hivi anatulia kabisa. Yaani leo mpenzi wangu umenifurahisha kwa kweli. Ngoja kwanza nipeleke hapa.
Okay. Sasa ngoja basi. Hii leseni yako ya makazi unaiacha kabisa.
Mama, nikushukuru. Yaani mama, unajua umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kumpata Junior. Maana bila yeye nisingempata Junior. Si unajua mjomba wake.
Ndio wajibu wangu huo.
Basi toka nimemchukua Juni kabadilisha vitu vingi mle ndani. Sio nyumba ilivyokuwa na waka moto. Sasa hivi kimya. Kila mtu anamtizama Junior tu. Tena makubwa sio baba yake. Mapenzi yale ya ndio. Yaani anamfulia, anamlisha, anamwogesha. Kila kazi anaifanya yeye. Hizo ndo sisemi kabisa. Sasa tabia kuja usiku mara arudi. Siku hizi kila mara shafika nyumbani. Kazi ya mtoto wewe mama.
Umeona mwanangu? Yaani usisikie, mtoto ndo kila kitu ndani ya nyumba. Unaona? Labda tu kama Mwenyezi Mungu akukujalia ndio hivyo utafanyaje? Hebu wewe fikiria kama ule msiba uliotokea wale watoto waliokufa Karatu. Nchi nzima imezizima. Kwa sababu wale ni taifa la kesho. Pale kuna rais, kuna mawaziri, madokta, wabunge. Hata wewe hapo huwezi jua junior wako kesho atakuwa nani. Kwa watoto bwana ndo kila kitu, asikwambie mtu.
Ehe, tena nimekumbuka. Hivi mama, ushamwambia mjomba kama amemchukua Juni?
Na ndio maana nimekuita.
Mbona hujamwambia?
Sijamwambia.
Huyu tena kafika saa ngapi?
Kulikoni? Huyu mwenyeji tena.
Yaani umetoka huko kote umekuja kusuka huko.
Kwani shida nini?
Nani ubaili huo? Wasusi wapo.
Nipo kwa mama.
Unataka kuja kusuka staff huko bila kutoa hela. Tombaili wewe. Dada, salama dada, shikamoo bwana.
Za siku mbili tatu. Marahaba tupo.
Bwana, nimekuja bwana, nimekuja kuitikia wito.
Baba, Mzee Mbembe, naomba unisamehe sana. Unajua kilichotokea pale ule mchana sijui ni nini, lakini mimi kikubwa tu naomba unisamehe mzee wangu. Kweli nimekukosea sana, na nimeamini kukurupuka ni kitu kibaya sana. Laiti kama nisingejali maisha niliyoishi mimi na wewe huko, wakati unanifundisha hata ubaria, mimi nisingekukosea vile. Mzee, mimi naomba tu nisamehe. Haki ya Mungu mimi haiwezi kurudia tena. Na mimi nashukuru kwamba wewe ndio baba yangu mkwe. Na tena laiti kama mzee ningejua kwamba wewe ni baba yangu mkwe toka mapema, zile hela zako zile ningezipiga sana zile.
Kara mimi nimekuita. Nilikuwa nataka nikwambie Junior nimempeleka kwa baba yake. Ana siku kama 3-4 hivi toka aende.
Kwa babake yupi?
Babake huyo huyo.
Yaani unamaanisha PIZZO?
Ndiyo PIZZO.
Dada, haya mambo umefanya lini lakini? Kwa nini hukunishirikisha?
Ana siku kama 3-4 hivi.
Kwa hiyo wewe ile majuzi ulipokuja nyumbani kusema una shida na mtoto uje naye nyumbani, kumbe ndio ulikuwa una mpango unampeleka huko. Kiasi kwamba wewe umchukue umpeleke kwa babako, mimi nionekane na roho mbaya.
Sio hivyo Kara.
Na swala la mimi kukaa na ule mtoto kwani niliamua peke yangu ama tulishirikiana na wewe kwenye kufanya maamuzi? Sasa imekuwaje tena?
Tulishirikiana sote. Kara, sikiliza nikwambie. Utanisamehe mimi. Maanake kelele zilikuwa nyingi, nimechoka. Sasa ningefanyaje?
Kelele anapiga nani? Si huyu mtoto? Kelele anapiga nani? Kitendo cha mimi mtoto kumchukua bila taarifa nampeleka kule. Lakini haya mambo si tulishapanga kwamba mtoto asiende sasa hivi.
Kwani sikaenda kwa wazazi wake au?
Sawa Kara, lakini sasa
Yule ndo baba yake na mimi ndo mama yake. Kwa nina haki ya kuishi na mwanangu. Sijaona kitu kibaya hapa.
Wewe nyamaza, mimi siongee na wewe, umesikia? Siongee na wewe mimi. Nyamaza.
kelele zimezidi, mwenyewe nimechoka huyo mtoto.
Kelele anatoa nani? Unaogopa huyu mtoto anazungumza zungumza huko?
Wewe huoni na hali ya sasa hivi jinsi ilivyokuwa ngumu ya kimaisha. Mtu kaamua kuchukua mtoto wake. Mwache Kara achukue.
Sawa, lakini kwa utaratibu. Mtu anachukuaje tu majukumu kama hivyo? Hata kama maisha magumu lazima utaratibu ufuatwe.
Utaratibu upi? Unataka utaratibu?
Alafu mimi ninavyoongea ujue usitaki uniongeleshe. Mimi siongee na wewe, umesikia?
Basi alijaribika neno, tuangalie upepo utakavyoenda.
Hakuna cha upepo mimi.
Itakavyokuwa basi hata mimi nitamfuata, hawezi kuninyima mtoto.
Dada, nimesemaje hakuna cha upepo. Siwezi kukubali wauni kama hawa tuvurugia familia. Ile damu yetu. Hivi huyu akipata matatizo mjini wewe utamuuliza nani? Si unaniuliza mimi? Unabeba tu mtoto. Mfano mdogo tu muangalie huyu sasa hivi. Yupo huku mtoto yuko wapi? Na nyumbani kwao hakuna house girl. Yule PIZZO kuzurura kwenye mabaa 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 mabaa. Mama kubwa vijumba vya watu kwenda kuongea ongea na hawana house girl. Huyu mwenyewe yuko huku mtoto yuko na nani ndani? Nimejitahidi mtoto kumlisha kanene pale no mpaka toka vishavu wanamtamani. Mbona PIZZO mtoto alivyokuwa amekonda hajamtaka?
Kara sio hivyo. Basi ila akijaribika neno, ngoja tu tuangalie kadi itakavyokuwa. Kama itakuwa kule hayuko vizuri, mimi nitaenda kumchukua, nitaenda mimi mwenyewe kwa miguu yangu. Na watanipa tu. Wanikatalie kwa nini? Wewe hata wala lisikusumbue sana.
Wewe acha tu kwanza tuangalie upepo unavyokwenda.
Na mimi nitamfuata yule mtoto. Wewe ungekula kwa nafasi gani?
Kwa nafasi gani si za baba mkwe?
Kwa nini uzile pesa zangu?
Sasa mimi si kama mimi nimekuwa mtoto wako.
Mimi sijajua kama kweli wewe, yani hizi wewe kwanza leo angalia. Wewe kila siku unakunywaga pombe, leo umekuja unakunywa maji, kwa nini?
Sasa mzee, unajua
Eh?
Unywe bia leo. Hapa ipite.
sasa nataka kuacha hii
Labda sasa hivi anavuta bangi.
Kwani bangi kaanza leo?
Yayo ya tuko mbele za watu ya nini?
Umeanza leo bangi. Hata kama wajue. Itakuwa vizuri angetokea polisi hapa akakubeba. Uvuti bangi? Huvuti.
Basi ya mwisho mzee.
Kuto huko vichochoroni na wale kina nani wako wale.
Tu.
Ni kina nani wale wenzio?
Bwana.
Mnakula tu bangi.
Bas basi basi mama. Eh?
Wa mwanaume bado uko hapo tu.
Simu yangu naita inasikia.
Ndio nakuletea.
Nani?
Sijui nani. Empokea kwanza. Pokea basi mpaka itakata.
Ana laana. Eh. Ah, ipo sasa. Hiyo kazi yenyewe. Sio nije tu kwa mimi nani nije alafu mara unisumbue. Kama ipo mimi nije. Eh. Mimi niko nyumbani sasa hivi. Haya. Haya. Nipo nyumbani. Haya.
Oh. Yaani kaka kama aliniona, yani kama alikuwa kwenye akili yangu. Sasa bwana wewe leo upate kibarua, usipate, naomba ushinde huko huko mjini. Yaani leo umewahi sana, rudi saa 12. Sawa? Hata kurudi saa 4 wewe rudi, ninakufungulia mlango, sawa eh?
Hivi sasa jamani, niende iwepo. Kama hakuna mimi narudi.
Hujanielewa. Ukizurura zurura kule unaweza kukuta hata pochi la Masai. Sasa wewe unashinda humu ndani. Muda wote unashinda humu ndani. Jamani, unataka tufanane sura? He! Jamani, katembee tembee kidogo. Na mimi mwenzako angalau nitoe mguu nikapate umbea wa nje. Ya siku mbili tatu hizi ambazo sijatoka. Sasa wewe kila siku unashinda hapo maana yake nini? Babu leo ukienda rudi jioni. Hata kurudi saa 4 hamna ubaya. Mimi hata sisemi.
Nasemaje? Mimi nakwenda kuangalia hiyo kazi. Kama nitakuta nimeiwahi sawa. Kama hakuna mimi narudi, kwa sababu siwezi kukaa tu katika vijiji au nitembee tembee tu. Naanzaje kukaa katika miji ya watu?
Sasa nataka kuwaonyesha kwamba mume anapotoka kwenye project mke atakiwa kuwa amenuna. Umeelewa? Sasa wawe na furaha. Sasa mama kubwa, wewe chukua hii dola 300. Na wewe mama chukua dola 300. Hizi 400 nitabaki nazo mimi kama kilinda. Wewe kwani tatizo liko wapi? Hiyo hela imetoka kwa Trump leo. Yaani imetoka kwa Trump leo. Mimi si nikwambia kama mimi ndio mzee wa ma project. Mimi sasa hivi naanza kudili na watu kutoka Washington.
Asante mume wangu PIZZO.
Asante. Asante sana kwa kushukuru.
Asante, nakupenda baby.
Asante. Eh? Okay. Kwa hiyo kuwa na amani. Umeelewa eh? Sasa hizi ni za kwangu, kilinda mfuko.
Ila sasa PIZZO, mimi ujue mke mkubwa.
Nini?
Eh? Hapa sawa.
Makubwa umechukua pesa nyingine mimi basi na mimi.
500 sawa.
Sasa ngoja fanya hivi. Hii 100 hii iache hii.
Na hii kama ndio hivyo twende sawa.
Hapa sawa.
Sasa
Kwenye pesa mama kubwa hakuna mtoto wala mdogo.
anyway,
Haki sawa.
500 500 sawa.
hii moja hii
PIZZO utajiua.
Asante.
mtajiwa na nini jamani?
We kukaa na hela, we mwenyewe kukaa na hela utaki kukaa na hela.
Mama kubwa hii si ndio tu ikae itailinde mfuko.
Ukiwa unataka kitu utakuwa unaniambia.
Mama kubwa mwenzio mwachie.
Mimi kwanza sijazoea kukaa mbali na wewe. Sijazoea kabisa. Naanzaje mimi kukaa mbali na wewe? Hem niambie Tausi. Nafanyaje mimi mke wangu?
Makubwa. He? Yaani mtu mimi mtu mzima na meno 32. Umenikuta ukubwani. Ushindwe kukaa mbali na mie. Umeweza kukaa mbali na mamako mzazi alokulea toka king'aa Mpaka sasa hivi hapo mtu mzima umenipata mie. Toka ulivyonioa sijui umeenda mara mbili sijui mara tatu, unashindwa kwenda kukaa naye karibu, eti unashindwa kukaa mbali na mimi. Baba wewe, naomba uchelewe kurudi leo. Uchelewe kurudi kabisa. Mimi nataka nikapate umbea angalau mawili matatu yananipita. Ah.
Mimi bwana.
Nenda wai, utakuta kazi yenyewe hamna. Ukuta kazi yenyewe kushusha boksi tu. Wai, kazi yenyewe unaweza kaikosa. Nenda simama basi, nenda tena.
Mimi hizi
Hey, simama, nenda. Wai, umepigiwa simu mapema, wai. Basi mume wangu mie huyu basi.
hizo bwana mimi.
Ah! Yaani mwanaume huyu jamani ni mbishi. Ai! Kushinda ndani kutwa. Tena afadhali. Yaani hapo umenyanyua mguu na mimi naingia ndani natafuta mtandio wangu. Nikapate umbea huko. Weza siku zote ambazo sijatoka. Furaha yangu. Sasa atawahi kurudi hapo.
Wewe utatoa $50 na wewe toa $50 mnunue chakula cha humu ndani.
Nani?
Nani? Mimi hapa haitoki hata shilingi 10. Unipe pesa ndogo bado niambie nitoe hela ya chakula? Atatoa mama mkubwa tu. Mimi nitakula hotelini, nitakunywa hotelini kama ndio hivyo. Kama shida kutoa mimi sitoe hata shilingi 10 kabisa. Na mipango yangu mingi.
Lakini nasema hivi, maisha siku zote ni kusaidiana na sio kushindana. Kusaidiana, kufurahishana. Na mimi nafurahi sana kuona wake zangu sasa hivi tuko sawa. Si mnaona hata baraka zenyewe zinaingia sasa ndani jamani. Hizo kila mtu hizo ni hela zake za matumizi yake ya kawaida. Hela inayokuja jamani, kila mtu awe ameshaandaa, anajua anafanya biashara gani, ili napompa hela tu muda huo huo biashara ianze kufanyika. La mwisho, mama kubwa, leo nalala kwako. Eh? Kwako? Eh?
Hey. Kulala tena. Kwa kweli leo PIZZO, naomba tu nikuachie leo uwe free. Yaani kuwa free kabisa. Lala kwa mke mdogo. Sawa baba?
Wapi akalala?
Kwako?
Haka.
Miranda mke wa mtu, mke wa kwako.
Ulikuwa unakosa nini kwa mumeo? Nini ulikuwa unakikosa kwa mumeo? Nakuuliza.
Sitaki.
Unaniua pesa.
Kwa nini unachanganya mimi na babangu? Kwa nini unachanganya na babangu?
Unamaanisha kwamba Junior sio mtoto wangu?
Robert, mimi naomba leo nikueleze ukweli.
Pale nilipogundua kwamba yeye ndo anahusika na kifo cha JULITA.
Unaona? Angalia yule kwa mwenda wazimu.
Sasa mimi naonyesha mimi naye nani kapotea.
Baba na mtoto wake kuoa mke mmoja sijawahi. Sijawahi kuona jamani.